Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. والذين كفروا، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. Tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuafikia kulidiriki kumi la pili katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kuukamilisha mwezi huu bikulli afiyatin wa bikulli sururin wa bikulli ibtihaj, kwa kila afia na kwa kila furaha. Tumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie iwe ni wenye kuwafikiwa na mwezi huu wa Ramadhani, fa innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Biidhnillahi alkarim. Juma letu la leo tutazungumzia nadhiru shay, mkhofishaji mvi. Tayib, kwa nini maudhui haya? Kuna iddati asbab, lakini miongoni mwa sababu na sababu kuu ni kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameuzungumzia ndani ya Al-Qur'anul Karim. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, au kama sisi ambao kwamba, au mtu ambaye kwamba amepata nadhiru shayb na yuko katika mwezi huu wa Ramadhani, atakiwa awe vipi na fil hali ya kuwa ashapata nadhiru shayb? Mwanadamu twakariri kusema Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kumuumba kwake amemjalia marahil, walikulli marhalatin marahil, na kila marhala ina marahil. Marahil ambazo kwamba yuwazipitia mwanadamu. Kwanza ni fi batni ummihi, akiwa katika tumbo la mamake. Pia kuna marahil ambazo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama amezielezea katika hadith, yujma'u ahadukum fi batni ummihi 40 yawman nutfatan thumma yakunu alaqatan thumma yakunu mudghatan fayursalu ilayhi almalaku ila akhir alhadith. Mola Mtume sallallahu alayhi wasallam azizungumzia marahili za mwanadamu fil hali ya kuwa yuko katika tumbo la mamake. Kisha baada ya kuzaliwa ni marhalatun ukhra, ni marhala nyingine, pia kuna marahil. Huwa alladhi khalaqakum min dha'fin thumma, yani Mola Subhanahu wa Ta'ala amuelezea mwanadamu kwamba amemuumba katika dhaf, ay fi hali tufula, thumma baada Allah quwwatan wa shayba, baada ya utoto kama ule, kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala akampatia kuwa, ikawa ni ubarobaro, kisha wa shayba, ikaja ni utu uzima, ikaja ni mvi. Ni miongoni mwa marahil ambazo kwamba yuwazipitia mwanadamu. Kisha kuna almarahil alukhrawiyya, na ndiyo marhala ya mwisho. Sasa sisi tuko katika almarhalatul wusta, marhala ya kati, na katika hiyo marhalatul wusta ambapo kwamba kuna marahil, tuizungumzia marhala ya mwisho ambapo kwamba kila marhala atakayezungumziwe. Marhala at-tufula yatakiwa izungumziwe, mtoto atalelewa vipi fil hali ya kuwa ni mdogo, ni marhala yataka maelezo. Kuna marhala shabab, Marhala ya ubarobaro yataka maelezo, lakini kuna na marhalatu shaib wa marhalatu alharam, marhala ya utuzima. Mtu atakiwa aishi maisha gani katika hali kama hini? Marhala ambayo kwamba pindi mtu akifika atakuja atajuti, atatamani kurejea katika ubarobaro kwa nafsi ya Qur'an. Tumezoea ubeti ala laita shababa yaudu yauman fa ukhbiruhu bima fa'ala almashib, natamani ubarobaro uregee siku moja tu niufanyie kazi. Lakini Qur'ani pia imeelezea kwamba mwanadamu akifika marhala kama hini atakuja kutamani kurejea katika marhala ya nyuma. Mola Subhanahu wa Ta'ala awaelezea taban alhadithu anil kuffar, lakini ni waadhi ambao kwamba tupata wahum yastarikhuna fiha, yani alkuffar pindi wako katika naru jahannam na waadhibiwa. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema wahum yastarikhuna fiha, songomezwa ndani ya moto, wakisemaje? Rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Ya Rabb, sahi tuko katika almarhalatu alukhrawiyya, twakuomba ututoe utupeleke katika almarhalatu ad-dunyawiya, marhala ya kiduniani. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala kuna ramzi yoionyesha, awaambia awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wajaakumun nadhir, yani hatukuwapatia umri nyinyi fil hali ya kuwa muko katika ulimwengu wa kidunia, kisha wajaakumun nadhir, wala hakuna alotadhakkar mpaka wajaakumun nadhir, mpaka ukawajilia nyinyi ukhofishaji, kisha hakuna aliyokumbuka. Fadhuku fama lidhalimina min nasir, onjeni adhabu, hana dhalimu mwenye kumnusuru. Tayib, kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala atuonesha kwamba miongoni mwa mukhofishaji ni mvi. Taban ulama wamefasiri sana wajaakumun nadhir, baadhi ya ulama wakasema al-anbiya ndio lokusudiwa kwamba amewajilia nyinyi mukhofishaji, lakini jumhurul mufassirin wamefasiri kwamba wajaakumun nadhir, umewajilia nyinyi mkhofishaji. Kwa maashara almuslimin, mtu yoyote ambaye kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amempatia umri mpaka kujiliwa na mkhofishaji wa kimaanawia, atakiwa atanabahi sana. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam katika watu ambao kwamba amewaelezea kwamba wamelaaniwa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, mmoja ni asheikhu azani, mtu mzima mzinifu. Taban, kwa nini limadha sheikh? Kwa nini shekhe? Kwa sababu mtu mzima, tuzungumza asheikh bimaana alharam, si shekhe ustadhi. Asheikh bimaana utu uzima. Asheikhu zani, mtu mzima ambaye kwamba ni mzinifu. Bimaana mwanadamu umepatiwa ofa, umeketi marhalatu shabab, umefanya ulioyafanya, Mola alikuwa akupatilize tu, lakini Mola amekupatia umri mpaka utu uzima, kisha hujarejea kwa Mola, bado wataka kufanya mambo ambayo kwamba wayafanya vijana, basi ni katika watu ambao kwamba walolaaniwa ni Mola. Asheikhu azani, Mtume ametaja zina, lakini bimaana maasi yoyote ambayo kwamba atayafanya mtu mzima ambaye kwamba tayari wajua yeye sasa hivi atakufa. Taban, mauti yamshukia yoyote kwa umri wowote, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam asema a'maru ummati baina 60 wa 70, umri wa umma wangu ni mtu miaka 60 mpaka 70, ndio umri ambao kwamba watauchezea umma. Bimaana ukivuka hapo sasa huwa ni ofa kubwa sana hiyo umeipata. Lakini alhasil, ukishafikia umri ambao kwamba alouelezea Mtume sallallahu alayhi wasallama, ni kuonesha kwamba karibuni wewe utakufa, karibuni malakul maut atakuchukua. Na ndio maana kwa kuwa hata hisia za watu zishafahamu wewe karibuni utakufa, ikawa hisia zako pindi ukifa na pindi anapokufa barobaro huwa ni tofauti.
Kwa sababu gani? Ule ni umri ambao kwamba wa utu uzima, wajulikana anytime wewe waweza ukaenda, lakini marhala ya ubarobaro alikuwa watarajiwa. Tayib, tuzungumzia masala ya utu uzima, pindi mtu anapokuwa mtu mzima jinsi gani ambavyo kwamba yuwatakiwa awe. Alimamu Shafi'i bali ulama wakubwa wakubwa shuara wamezungumzia sana masala ya utu uzima. Abul Atahi ameuzungumzia masala ya shaib. Alimamu Al-Busiri amezungumzia masala ya utu uzima, na Alimamu Shafi'i ameuzungumzia sana utu uzima. Khabat naru nafsi biishtiali mafariqi wa adlama layli idh adaa shihabuha aya bumatan qad ashashat fawqa hamati ala arraghmi minni hina tara ghurabuha. Azungumzia Alimamu Shafi'i au zungumzia utu uzima kwamba khabat naru nafsi biishtiali mafariki, kichwa changu kimewaka moto. Wa adhlama layli idh adaa shihabuha, na usiku wangu umepiga kiza, akusudia mvi, akusudia kichwa. Kisha asema aya bumatan qad ashashat fawqa hamati, ewe buma, buma ni ndege mweupe ulopiga kambi katika kichwa changu. Ala raghmi minni, mimi mwenyewe alikuwa sitaki. Hina twara ghurabuha, pindi kurabu aliporuka, bimaana pindi nyele nyeusi ziliporuka zilipoondoka, wewe ndege mweupe ukaja ukapiga kambi katika kichwa changu. Ala raghmi minni hina twara ghurabuha raaiti kharaba al-amri minni fazurtini wa ma'waki min kulli diyari kharabuha, nyele nyeupe hushukia katika nyumba gofu. Asema huyu buma ni ndege ambaye kwamba tabia yake yeye hupenda katika majumba ambayo kwamba ni magofu. Sasa Alimamu Shafi'i amzungumzia mwanadamu pindi anapoingia utuzimani huwa ni kama mfano wa jumba gofu, wakati wowote laweza kuanguka. Kisha atuambia idha sfarra launu lmar'i wa biyadha sha'ruhu tanaghasa fil ayami mustatabuha. Asema mwanadamu pindi nyele zikishapiga nyeupe, tanaghasa fil ayami mustatabuha, yale mambo mazuri yote huwa si mazuri tena kwake. Lakini maa alasafi shadid, Alimamu Shafi huzungumzia utuzima wa wakati wao kwamba mambo mazuri mazuri mtu hayaoni tena ni nini, ni mazuri. Lakini leo maa alasafi shadid, mtu akifikia marhala ya utuzima ndio yuwakwambia kabisa, wacha nitumie ujana wangu ambao kwamba alikuwa sikuutumia. Fadaa anka sawati al-umuri fa innaha haramun ala nafsi at-taqi irtikabuha, acha mambo machafu. Fadaa anka sawati al-umuri fa innaha haramun ala nafsi at-taqi irtikabuha, ukishafikia marhala ya utuzima, wacha mambo ambayo kwamba alikuwa ukiyafanya ujanani. Ujanani utapatiwa udhuru, pengine ni ujana taban, si kwamba ati si makosa, lakini pindi ukiwa mtu mzima huwa Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuweka mpaka kipindi kama kile, asa pengine urudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini maala asafi shadid, leo watu wazima wa leo, taban hatuwatukani wazee wetu, taban tunao watu wazima ambao kwamba ni uswa kwa jamii, watu wazima ambao kwamba tuwategemea, watu wazima ambao kwamba tutarajia afkari zao. Lakini kuna watu wazima ambao kwamba ni watu wazima ovyo, ni wajinga ambao kwamba wamezeeka. Hawa wapo wala hatuwatukani, ni mambo ambayo kwamba yaonekana. Tapata mtu mzima sehemu za hanasa zote yuko yeye, mtu mzima sehemu za uchafu zote hakosekani. Hili ni hali ambayo kwamba ya kusikitisha, maashara almuslimin. Tuwazungumzia haya kwa sababu tuko katika mwezi wa Ramadhani. Haujui mtu mzima pengine Ramadhani itakayokuja, je, utaipata? Kuna watu ambao kwamba pengine tutaswali nao, lakini Ramadhani itakayokuja itakuwa hatuko nao. Na hii ni fursatun dhahabia kwa mtu ambaye kwamba ni mtu mzima hasa, basi kurudi sana kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ni mfano wa jumba gofu, wakati wowote laweza likaanguka, wakati wowote laweza likaanguka. Maashara almuslimin, tujaribuni kurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, tujaribuni kufanya khairat, tujaribuni kupatiliza hali ambazo kwamba tumezichelewesha nyuma.
Mazallat ambazo kwamba tumeteleza nyuma, tujaribu kuzitengeneza wakati kama huno. Husnul khatima ni ipi? Husnul khatima ni hali ambayo kwamba mtu atakufa nayo. Watu wengi huikosea katika kuifasiri husnul khatima. Mtu ufahamu husnul khatima mpaka mtu afe msikitini, husnul khatima mpaka mtu afe pengine yuko katika hija. La, taban ni husnul khatima na ndiyo bora zaidi, lakini husnul khatima hali ambayo kwamba wewe utakufa nayo, hali ambayo kwamba utaishia nayo, umekufa huko katika hali gani? Husnul khatima na su'il khatima ni ile aliyoelezea Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli an-nari hatta la yakunu bainahu wa bainaha dhira'un fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi'amali ahli aljanna fayadkhulaha wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi'amali ahli an-nar fayadkhulaha. Mtume sallallahu alayhi wasallam yuelezea husnul khatima, asema mmoja wenu la ya'malu bi'amali ahli an-nar, huenda akafanya matendo ya watu wa motoni, ikawa wewe taswira yako lau uambiwa mpeleke mahala, moja kwa moja utampeleka motoni. Kwa sababu gani? Hali ambayo kwamba yuishi nayo. La ya'malu bi'amali ahli an-nar, kisha Mtume asema hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un, bado dhiraa moja tu aingie motoni. Kisha fayasbiqu alayhi alkitab, kikamtangulia yeye kitabu, fayamalu bi'amali ahli aljanna fayadkhulaha. Muda mfupi tu akatenda matendo ya watu wa peponi akaingia peponi. Na ni wangapi na wangapi, ni wangapi ambao kwamba wamesilimu utuzimani? Tuwatane na walosilimu. Ni wangapi ambao kwamba umri wao walikuwa ni uchafu mtupu, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala ikawa amewaekea husnul khatima mbele. Mola Subhanahu wa Ta'ala amewaekea mwisho mwema. Lakini na kuna watu ambao kwamba fayamalu biamali ahli aljanna, mtu maisha yake yeye ni matendo ya watu wa peponi tu, msikitini ni yeye, safu za mbele ni yeye katika khairat, lakini hatta ma yakunu bainahu wa baina aljanna illa dhira'un, bado dhiraa moja tu aingie peponi, fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu biamali ahli an-nar fayadkhulaha, akafanya matendo ya watu wa motoni, ikawa yeye amepata suul khatima. Kwa hiyo husnul khatima na suul khatima ni ile hali ambayo kwamba wewe utakufia nayo, utakufia wakati maisha yako alikuwa ni namna gani? Utakufia maisha yako alikuwa ni qalbuhu mutaalliqun bil masajid, au utakufia hali ambayo kwamba uko katika ulimwengu mwingine, uko katika hanasa. Maashara almuslimin, taban alhadithu ani shayb wa ani shuyukh. Leo mazungumzo imewalenga sana watu wazima, lakini utu uzima hujengwa na ujana. Maisha ambayo kwamba utaishi nayo ujanani, basi aghlabia ndiyo maisha ambayo kwamba utaishi nayo utuzimani. Kwa na sisi vijana ni lazima tujenge maisha yetu ya utuzimani, iwe ni watu wazima wenye busara mbeleni, isiwe ni wajinga ambao kwamba wamezeeka. Mola tuwafikie, Mola azidi kuwapa hidaya wazee wetu na ambao kwamba wako katika zallati, Mola Subhanahu wa Ta'ala awaweke katika njia ya sawa. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.